Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to study from the book of Tabitha.
Anataka tusome kwa kitabu cha Tabitha.
There's a woman, a disciple woman called Tabitha in the book of Acts.
Kuna mwanamke mfuasi anaitwa Tabitha.
So when I say the book of Tabitha, you may think, is there a book of Tabitha?
Akieleza hivyo unajiuliza kuna kitabu inaitwa Tabitha.
I want to get that description from Tabitha.
Anataka kukueleza kuhusu huyo mwanamke.
So Tabitha, we found the woman, a disciple woman called Tabitha in books of Acts, Acts of Apostles.
Tabitha alikuwa mfuasi wa Yesu, yeye anapatikana kwa kitabu cha Vitendo
Chapter 9, verse 36 to 42 or 43.
4 4:36 mpaka 72.
So the woman called Tabitha was a disciple of Jesus Christ.
Huyu mwanamke Tabitha alikuwa mfuasi wake Yesu.
She hails in Joppa. She was living in Joppa.
Alikuwa yule mwenye anaishi Jopa.
Anaishi Joppa. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So in Joppa, there was a disciple called Tabitha.
Hapo Jopa kulikuwa na mfuasi wa Yesu anaitwa Tabitha.
And the Tabitha, when translated, was called Dorcas.
Na Tabitha ikibadilishwa inakuwa Dorcas.
Not Dorcas of Mamaga. Glory to Jesus.
Amen.
They share the name.
Sio huyo Dorcas ameketi karibu na ndugu Teddy.
But Dorcas, our Dorcas here have some characteristics of Tabitha, the name.
Dorcas wetu pia hapa ako na tabia zake Tabitha.
Glory to Jesus.
Amen.
So today, Holy Spirit is leading me to teach about Tabitha, who is Dorcas.
Leo Roho Mtakatifu inamwelekeza kufunza kuhusu Tabitha yenye ni Dorcas.
So Dorcas, we have Dorcas here, have similar characters of Tabitha.
Tuko na Dorcas wetu pia ako na tabia zake.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that who was always doing good and helping the poor.
Biblia yaeleza ya kwamba alikuwa akitenda wema na alikuwa akisaidia wenye wamekosa.
So Dorcas liked doing good,
Dorcas alipenda kutenda wema
and then she decided to be helping the poor.
na tena aliamua kusaidia wenye wamekosa.
You know, the poor, they are always in demand.
Wenye wamekosa, unajua kila wakati wanaitaka.
They are always lacking things in their life.
Kila wakati wamekosa vitu kwa maisha yao.
At times they miss breakfast.
Saa zingine wanaweza kosa mlo ya asubuhi.
They don't know how to take lunch.
Pia hawajui jinsi ya kuchukua mlo ya saa 6.
Even they might not dream of supper.
Na pia wanaweza kosa chakula ya usiku.
They might not be having shoes on their legs.
Wanaweza kosa hata viatu mguuni mwao.
Maybe if they have sandals, but that is whole.
Hata kama wako na slippers ya mguu, hiyo ndio yote.
Their clothes are ever not attractive.
Na hata manguo zao hawezi pendeza.
At times they miss soaps for bathing.
Saa zingine wanaweza vaa hiyo socks.
Sometimes they may be walking with a toxic smell.
Na hata saa zingine wanaweza tembea wakinuka.
So because they don't have a soap and even water to bathe.
Kwa sababu wamekosa sabuni wala maji ya kuoga.
You know, even water we buy for us to have a clean water.
Unajua hata maji tunanunua ili tuoge nazo.
So maybe at times they are far from waters, local waters,
Sasa saa zingine wako mbali zaidi na maji.
like of rivers or stagnation water, stagnated water.
Hata kwa mtoni ama maji yenye iko yenye haiendi.
Glory to Jesus Christ. So at times they might be walking but smelling.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Saa zingine wanaweza kuwa wakitembea na wananuka.
When they come across, there are a lot of fleas coming after them.
Ukikutana nao utapata kama inzi mingi zinawafuata.
So even if they come from you, you may carry up your nose.
Hata wakikuja karibu na wewe utaanza kuinua mapua yako.
Because the smell is not that good for you.
Kwa sababu hiyo harufu si vizuri sana.
But imagine in that scenario, in those situations, Dorcas still had love to the poor.
Nakumbuka kwa hilo wakati. Na hiyo wakati Dorcas bado alikuwa amependa wenye wamekosa.
Even if the poor come to her, she will not chase them away.
Hata kama wale wenye wamekosa wakija kwake angeweza kuwafukuza.
She will not talk badly behind them.
Angeweza kuwaongelesha vibaya.
She will get something to give them onto their hands.
Ni lazima utapata anatafuta kitu awape kwa mkono.
She may have a drink to give to the poor.
Angeweza kukuwa na vinywaji ya kupeana.
She will have even something to eat to be given to the poor.
Angeweza kupata chochote la kukula anawapea.
Even to those who are walking naked, she never dumped.
Hata wale wenye walikuwa wakitembea uchi angewawacha.
And also she used to concentrate on widows.
Na kila wakati alikuwa anaendea wajane.
No any widow that shall come across Dorcas and she will not attend.
Hakuna mjane yeyote yenye angeweza kuenda kwake na akose kumtumikia.
You know, widows always lack
Unajua wajane kila mara wamekosa,
because the demand is high and the source is little.
kwa sababu mahitaji ni mengi lakini mapato ni madogo.
My grandfather taught me one thing,
Babu yake akamfunza jambo,
that if you are two, then you might have more and you might be strong than one.
kama mko wawili mnaweza kuwa na mingi na mnaweza kuwa na nguvu kushinda moja.
So I reflect that on the widows.
Anaweza kumbuka hayo na wajane
They have bigger demands in their family,
wako na kubwa kwa familia yao,
but the source of income is that small.
lakini mapato kwa hilo familia ni kidogo.
So they are ever lacking in their life.
Sasa kila wakati wanakosa kwa maisha yao.
So if you see a widow, even if she doesn't beg you, but you should have the thought of Dorcas in your mind,
Ukiona mjane hata kama hajakuomba, lakini kuwa na hiyo mafikirio ya Dorcas kwako.
that they might be having something, lacking something in their life.
Wanaweza kuwa wamekosa kitu kwa maisha yao,
But the Dorcas, whose name is Tabitha,
lakini Dorcas mwenye anaitwa Tabitha
she used to do good to the poor.
alikuwa akitenda mema kwa wenye wamekosa.
She will not hesitate doing good to the poor.
Angeweza kunung'unika kwa kutendea mazuri.
Many a times in the life of today,
Kila wakati maisha ya leo
you can get a poor reaching out to somebody
utapata yule mwenye anakosa anaendea mtu
who is blessing and having something to be given out.
mwenye amebarikiwa na ako na kitu ya kupeana,
But the rich will always give them a mentioning.
na unapata kama yule mwenye ako nayo anawaeleza siku nyingine,
They will tell him that go and come tomorrow.
watamueleza enda na urudi kesho,
I don't have to give you today what to give you today, but tomorrow I may give you.
na siwezi kukupea leo lakini kesho nitakupea.
But that was not the life of Dorcas.
Na hilo haingekuwa maisha ya Dorcas.
Dorcas, who is Tabitha, will have something to give out.
Dorcas mwenye ni Tabitha angeweza kupata kitu ya kupeana.
You know, in the life of human being,
Unajua kwa maisha ya binadamu,
if God given you, you are given.
Mungu akikupea wewe upeane.
You may see your grade is somehow low,
Unaweza ona grade yako iko chini,
but it is not as low as the poor one.
lakini si kiwango ya yule wenye wamekosa zaidi.
You might get your life is above the poor.
Unaweza pata maisha yako iko juu ya wenye wamekosa.
So when the poor comes, you should have the spirit of Dorcas and Tabitha to give out.
Yule mwenye amekosa akija, inafaa uwe na hiyo roho ya Tabitha ya kupeana.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
She had that spirit of humanity in her.
Alikuwa na roho ya binadamu ndani yake.
The spirit of humility that was in her.
Alikuwa na roho ya kupeana ndani yake.
The spirit of kindness in her soul.
Alikuwa na roho ya kuona wengine kwa maisha yake.
The spirit of giving out on our life.
Alikuwa na roho ya kupeana kwa maisha yake.
The spirit of helping on our life.
Alikuwa na roho ya usaidizi kwa maisha yake.
The spirit of lending hands to the poor.
Kuwa na roho ya kupeana mkono kwa wale utukufu.
Glory to Jesus Christ. Why am I teaching out this?
Kwa nini anafunza hili?
It has a major advantage
Hilo iko na faida zaidi
to the person who has the spirit of Dorcas.
kwa yule mwenye ako na roho yake Dorcas.
The Dorcas is the one called Tabitha.
Dorcas ndio yule anaitwa Tabitha.
It has a value.
Ako na maana.
That spirit of Tabitha has a value.
Hilo mioyo ya Tabitha iko na maana.
And that is the spirit we need to inherit from her.
Hilo ndio mioyo inafaa tuchukue kwake.
The Bible says she used to help the poor.
Biblia yaeleza alikuwa akisaidia wenye wamekosa.
And she will not see a widow without giving to the widow.
Hawezi ona kama mjane anakuja bila kumsaidia.
And Dorcas was somehow a tailor,
Na Dorcas pia alikuwa yule mwenye anashona manguo,
because every widow should give a garment or cloth.
kwa sababu kila mjane angeweza kumpea nguo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So Dorcas has something to give out.
Dorcas alikuwa na kitu la kupeana.
That's why the Bible says, the blessing is the hand that giveth
Hilo ndio Biblia inaeleza. Baraka iko kwa mkono ya yule mwenye anapeana, na kushinda mkono ile yenye anachukua.
than the hand that taketh. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to read this and then explain it deeper.
Anataka kukusomea alafu Eleza vizuri.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says about that time she became sick and died.
Biblia yaeleza
About that time she became sick and died.
na ile wakati akawa mgonjwa na akafa,
And her body was washed and placed in an upper stairs room.
na mwili yake yakaoshwa na ikawekwa juu ya nyumba.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that Lydda was near to Joppa.
Biblia yaeleza na yule mwenye alikuwa karibu na Jopa,
Lydda was a county near to Joppa.
hiyo ilikuwa miji ilikuwa karibu na Jopa.
So when the disciples heard that Peter was in Lydda,
Wakati wafuasi wa Yesu akasikia alikuwa pale Lida,
that Peter has come nearer to them at Lydda,
Petero akaja karibu nao pale Lida, wakatuma wanaume wawili kwake
they sent two men to him and urged him, please come at once.
na akawaeleza ya kwamba kuja mara moja.
When I testify, I see that was called to come very quickly.
Wakati aliitwa pale alikuja kwa haraka.
Glory to Jesus Christ. So they sent a message to Peter and told Peter to come at once.
Tukufu kwa Yesu. Wakatuma ujumbe kwa Petero na akamweleza ya kwamba akuje mara moja.
Peter went with them.
Petero akaenda nao,
And when he arrived, he was taken upstairs at the room.
na wakati alipofika alipelekwa juu kwa hilo chumba.
All the widows stood around him,
Wajane wote wakasimama karibu naye,
crying and showing him the robes and other clothes that Dorcas had made
walikuwa wakilia wakimwonyesha manguo zote Dorcas alikuwa ametengeneza
while she was still with them.
wakati alikuwa nao.
Peter sent them all out of the room.
Petero akawatuma nje ya hiyo chumba,
Then he got down on his knees and prayed.
akagotika chini akaomba.
Turning towards the dead woman,
Wakati aligeuka kwa huyo mwanamke mwenye alikufa, akasema, Tabitha, amka.
he said, Tabitha, get up. She opened her eyes,
Akafungua macho lake,
and seeing Peter, she sat down up.
akaona Petero akaketi,
He took her by the hand
akamchukua kwa mkono yake
and helped her onto her feet.
na akamsaidia kusimama kwa miguu lake,
Then he called the believers and the widows
na akaita wajane na waumini
and present her to them.
na akawampea Dorcas kwake.
This became known all over Joppa.
Ili ikakuja kama ni ndoto pale Jopa.
This became known all over Joppa.
Alikuja akajulikana pale Jopa,
And many people believed in the Lord.
na watu wengi wakaamini kwa Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So this is what happened to Dorcas, whose name is Tabitha.
Hili ndio jambo ilitendeka kwa Dorcas yenye jina lake ni Tabitha.
I thank God because we have Dorcas here with us.
Anashukuru Mungu sababu tuko na moja kwa.
I came to realize the name of Dorcas is Tabitha.
Alikuja kugundua Dorcas inamaanisha Tabitha.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
That the woman called Tabitha, who is Dorcas,
Huyu mwanamke anaitwa Tabitha yenye ni Dorcas.
she used to love people in their condition.
Yeye alikuwa amependa kila mmoja jinsi yupo.
She used to love people in the situation where you are.
Alikuwa anapenda kila mmoja jinsi upo.
I believe to her, even if you are too low, she loves you in that condition.
Na yeye atakupenda hata kama ukiwa chini zaidi.
Because the Bible related Dorcas with the poor,
Kwa sababu Biblia inamlinganisha na wale wenye wamekosa.
which means that she decided to have love to the poor.
Kumaanisha alichagua na akaamua kukuwa na upendo ya wale wenye wamekosa.
Means that in the whole of her life she loved the poor.
Maanisha maishani mwake yote alipenda wenye wamekosa.
Which means that in the life of Dorcas, there is no day you will meet Dorcas without the poor.
Kumaanisha maisha yake Dorcas, hakuna siku utakutana na yeye bila wenye wamekosa.
Any moment Dorcas has a mind to the poor.
Kila mara alikuwa na anafikiria wenye wamekosa.
Dorcas will try to make some clothes for the poor.
Dorcas angeweza kuchukua manguo anatengenezea wenye wamekosa.
Many a days before the second-hand clothes came,
Unajua kila wakati kama hawajamsalimia mkono lapo, watu wengi wenye walikuwa wanatembea bila nguo,
many people was walking half naked because the poor will have not afforded clothing.
sababu wenye wamekosa wangeweza kupata manguo.
That's why in Kenya here, was a time in the government, Some people wanted second hand clothes to be banned.
Hiyo ndio sababu hapo kwa nchi yetu saa zingine hata kwa Serikali. Wengine wanataka manguo yenye inakuja ya pili ili
And I heard those who are in the parliament,
na walisikia wale wenye wako kwa parliament
they denied and said that the poor will suffer more.
walikataa, wakasema wenye wamekosa watasumbukana.
In glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
In those days, even here in Kenya, without second-hand clothes, many will be walking naked.
Kila wakati hata hapa Kenya tutapata kama kuna manguo ya pili, na wengi watakuwa wanatembea bila manguo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But in Joppa, there was found a certain woman.
Lakini pale Joppa kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Tabitha.
She is called Tabitha. That name was Dorcas.
Hilo jina ikajulikana kama Dorcas.
That name when translated was Dorcas.
Hilo jina ilikuwa inaitwa Dorcas,
Even if it is translated now, it is Dorcas.
hata kama ya sasa ikiitwa ni Dorcas.
The Bible says that the life of Tabitha, that life of Dorcas, she loved the poor.
Biblia yaeleza maisha ya Tabitha, maisha ya Dorcas. Alipenda wenye wamekosa,
She will take time to the poor.
alikuwa anachukua wakati wake kwa wenye, angechukua mali yake na tumia kwa wenye wamekosa, ili atosheke kwa wale wamekosa.
She will use her resources to the poor to satisfy the demands of the poor. She will clothe them when they are walking naked.
Angeweza kuwapea manguo kama wanatembea bila manguo, angeweza kuwashonea manguo wenye wamekosa,
She will make dresses to the poor. She will not drive them away, but she will attract them to come to her and to give them her dresses.
angeweza kuwafukuza, lakini angewaita wakuje kwake ili wapee wapate manguo.
She used to make them a lot of dresses.
Angeweza kutengeneza manguo nyingi.
Glory to Jesus Christ. The Bible says, at that time Dorcas became sick.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza ile wakati Dorcas akawa mgonjwa, ile wakati Dorcas akawa mgonjwa, ile wakati Dorcas akafa,
At that time Dorcas became sick. And Dorcas died. And when people see her dead,
wakati watu wakamtazama amekufa, wafuasi wakaamua, kwa sababu alikuwa mmoja yao, wafuasi wakaamua ili waende kwa Dorcas.
the disciple decided, because she was one of the disciples, the disciple decided to bathe Dorcas, to wash her body, and to put her upstairs.
Walienda kumwosha ili wamweke juu ya nyumba.
And they heard Peter was around, that the Peter was just in Lydda, and the Lydda was the next town to the place.
Walisikia Petero alikuwa karibu, Petero alikuwa pale Lida, Lida ilikuwa karibu na kwenye walikuwa.
Then they decided to send some people to Peter.
Wakaamua kutuma wengine kwa Petero, wakawaeleza enda kwa Petero, nimesikia ako pale Lida, ambia Peter akuje ya kwanza.
They told them that go to Peter. I we heard he is there in Lydda. Tell Peter to come at once. Glory to Jesus Christ.
Nguvu kwa Yesu Kristo.
What Dorcas used to do.
Upale yale Dorcas alipenda kufanya, yale Dorcas alipenda kufanyia wenye wamekosa, sababu alikuwa anatendea wema kwa wenye wamekosa, alikuwa anapeana kidogo yale kwa wenye wako nayo, alikuwa anawapea manguo kwa wale wenye wamekosa.
What Dorcas used to do to the poor. Because she used to do better to the poor. Giving out of the little that she had to the poor. Feeding them and giving them clothing. Glory to Jesus Christ. The Bible says the disciples decided to wash her body and to carry her up to the stairs and to lay her body upstairs.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza wafuasi waliamua kuosha mwili yake, wakambeba juu ya wakamlaza mwili yake pale, na wakatuma wafuasi wengine, wakatuma wengine, enda pale Lida, hapo Lida kuna Petero, tulisikia ako pale.
Then they sent some disciples. They sent some people. Go to Lydda. There at Lydda, there's Peter. We heard he's there. Tell Peter to come at once.
Eleza Petero akuje haraka, pia Petero akuje haraka, eleza Petero akuje haraka.
Tell him to come in haste. Tell him to come in haste. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That was an order to Peter.
Petero akasikia hilo.
What was Peter coming to do?
Petero alikuwa anakuja kufanya nini?
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Why was Peter to be involved?
Kwa nini Petero alikuwa ameitwa?
It was a spiritual person,
Sababu mtu mwenye amesikizwa, yule mwenye watu wanampenda, yule mtu wa dhamana, yule mtu wa dhamana ameaga, wakati bado watu walikuwa wanamhitaji, kwa sababu alikuwa mwaminifu, alikuwa anapenda kupeana, angeweza kuenda hivyo.
a precious person, mtu wa dhamana, a precious person has died when the demand is still too much. Because she used to deliver, she used to give out. She cannot go that way. The Bible says all those widows whom she had helped, they were screaming with the clothes on their hands.
Biblia yaeleza wote wajane wenye alikuwa akiwasaidia walikuwa wanapiga kelele na manguo mikononi mwao, walikuwa wanapiga kelele na manguo mkononi mwao, walikuwa wakilia, walikuwa wanatoa machozi zaidi kwa sababu vichwa zao yule mwenye alikuwa anapenda, mwenye alikuwa anawapea manguo, alikuwa anawavalisha manguo, alikuwa anawavalisha, Amekufa.
They were screaming with the clothes on their hands. They were crying. They were losing a lot of tears because their elder, yule who used to aid them in clothes, who used to put them on clothes, who used to dress them up, has They were crying.
Walikuwa wakilia na mwili yake iko juu, walikuwa wamebaki wakilia.
And the body was upstairs. They remained crying. The Bible says those clothing which Dorcas had made to them, they were weeping.
Biblia inaeleza hizo manguo zenye Dorcas alikuwa amewatengeneza, walikuwa wanalia, walikuwa wanatumia hizo manguo,
And they used those clothes. They used those clothes to dry down their tears.
walikuwa wanatumia hizo manguo ili wapanguze machozi yao.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They continue crying.
Walikuwa wamezidi kulia, na wale wenye walitumwa walikuwa wanaenda.
And those who were sent, they were going in haste. Hallelujah.
Haleluya!
Because of the cry of the poor.
Kwa sababu ya milio ya wenye wamekota, walikuwa wanaenda wote, walikuwa wanatembea pale Lida kwenye Petero alikuwa, kwa wanaenda nini?
They were going in haste. They running towards Lydda, where Peter was. What are they going for? They want to call Peter for Dorcas to come back to life.
Walikuwa wanataka kuita Petero ili Dorcas arudi kwa uhai.
Dorcas cannot go that way because she used to help us.
Dorcas hawezi enda hivyo, sababu alikuwa anawasaidia, alikuwa anawapea, alikuwa anawabariki.
She used to give us. She used to bless us. We will not let her go.
Hatuwezi wakaenda hivyo, lazima arudi uhai, lazima tuhakikishe ili Mungu wetu amfufue tena.
She must come back to life. We must make sure that our God resurrected her again. They were crying, but they have no power to resurrect.
Walikuwa wakilia, hawangeweza kukuwa na nguvu ya kumfufua.
Glory to Jesus Christ. They were only losing tears.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Amina.
They were losing tears.
Walikuwa wanatoa machozi, hawangeweza kujua kumfufua, na roho yao ya ndani walikuwa wanataka Dorcas akuwe mzima, walikuwa wanataka Dorcas afufuke.
But they don't know how to resurrect. But in their soul, they want Dorcas to be alive again. They want Dorcas to resurrect. Glory to Jesus Christ. That is the importance of doing good.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio maana ya kufanya kutenda mema.
The importance of doing good.
Hiyo ndio faida ya kutenda mema.
Try to revisit
Jaribu urudie
how you be related to the poor.
jinsi umekuwa ukitendea wenye wamekosa.
Glory to Jesus Christ. The Bible says when they reach Lydda, they found Peter.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza wakati walifika Lida, wakapata Petero, wakachukua Petero nao.
They took Peter along with them. The Bible says when they came, Peter found people screaming.
Biblia yaeleza Petero alipata kama watu wanalia, walikuwa wakilia, walikuwa wanalia na wajane wakilia, walikuwa wamebeba manguo kwa mikono yao, walikuwa wanatumia manguo ya kupanguza machozi.
Many were weeping. With all the widows full in the compound, with the clothes that was made to them on their and they used the clothes to wipe down the tears. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They were telling Peter, these are the clothes that she used to mend to us.
Walikuwa wakieleza Petero, hizi ndio manguo zenye alikuwa anatutengenezea, hizi ndio manguo, tutakuwa tumebaki uchi bila Dorcas, tunaenda kubaki uchi, hatuwezi kubali hili, tutakuwa tukiishi vipi bila Dorcas yenye amekuwa akitushonea hizi manguo, tutakuwa tukitembea uchi, tutakuwa tunatembea vipi?
These are the clothes. We will remain naked without Dorcas. We are going to be naked. We cannot tolerate this. How will we survive without Dorcas, who has been mending us all these clothes? We walking naked. We cannot tolerate this. Let Dorcas come back to life.
Dorcas arudi kwa maisha yake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When Peter listened to their voices, Peter drove them out of the house.
Wakati Petero alisikia kwa sauti yao, Petero akawatoa ndani ya nyumba.
Peter wanted to remain the Holy Spirit.
Petero alitaka baki na Roho Mtakatifu, alitaka kubaki na Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu yenye iko katikati yao.
He wanted to remain with Jesus, the power of the Holy Ghost among them right now. Peter drove them out and he closed the door and he went on his knees.
Petero akawatoa nje, akafunga lango, akabaki akigotika, akaomba.
Prayed. The Bible says, all knees shall bow down and every tongue must confess.
Biblia inaeleza yote amegotika, na kila ulimi yatakiri.
They went on their knees.
Walienda wakigotika, Petero akagotika, Petero akagotika, na wale anajua wale wajane walikuwa wanalia, walikuwa wanazidi kulia.
Oh, Peter went on the knees. Peter went on the knees. I believe women, I believe those widowers who are ever crying, they are not ceasing their cry. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
With them they cry, and Peter on the knees.
Wale chini wakilia na Petero akagotika, wale wanatembea.
Peter is talking to the Lord, involving Jesus Christ, the Son of living God, the resurrector himself.
Petero anaingiza Yesu, yule mwana wa Mungu, yule mwenye alifufuka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He called Jesus.
Akaita Yesu, ndio mwenye alifufua, wewe ndio ulifufua Yesu Kristo.
You are the resurrector. You resurrected. Jesus Christ. It is your turn now to resurrect Dorcas.
Ni wakati wako sasa ili ufufue Dorcas.
Glory to Jesus Christ. The Bible says he turned to Dorcas.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza aligeuka kwa Dorcas, aligeuza Dorcas, akaeleza Dorcas, Tabitha, urudi kwa uhai yako.
He turned to Dorcas. And he called Dorcas, Tabitha, come back to life. Glory to Jesus Christ. The woman woke up.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Huyo mwanamke akaamka, yule mwenye alikufa akaeleza Dorcas, Akamwita Tabitha, yule mwenye alikuwa anatenda mema, yule mwenye alikuwa anatenda wenye wamekosa wema.
The dead person woke up. The dead Dorcas. The dead Tabitha. who was doing good, who was doing good to the poor. There are things that you are doing in life that can turn you goodness.
Kuna vitu unatenda kwa maisha yako zenye zinaweza kukuonyesha mazuri.
The things you are doing to the poor, the things you are doing to the needy, those things you are doing to the widows, the things you are doing to the orphans, they will be advantage to you.
Yale unatendea wenye wamekosa, yale unatendea wenye wanahitaji, hizo vitu unatendea wajane, hizo vitu unatendea mayatima, hizo zitakuwa na faida kwako.
When trouble come upon your way, when trouble come along your way, those things might bring you back to life.
Kama wakati itakuja njia yako, kama shida imekuja njia yako, hizo vitu zitakurudisha kwa uhai.
Glory to Jesus Christ. The Bible says, Peter only called at once, and she woken up as if she was sleeping.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Biblia yaeleza Petero akawaita mara moja na Tabitha akaamka kama mwenye alikuwa amelala.
Glory to Jesus Christ. Then she hold his hands.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Akashika mkono yake, akashika mkono yake na akamuinua hivi, akamsaidia kuinuka na akamwekea kwa wale wajane wenye walikuwa wakilia.
He held her hands and raised her up and helped her to be raised up. And then he presented them to the widows who are crying. Here is your Tabitha.
Huyu ndio Tabitha wenu, huyu ndio Dorcas wenu, huyu ndio ako hapa, ako mzima sasa.
Here is your Dorcas. Here she is. She is alive again. Glory to Jesus. What have you been doing that will make you turn back to life?
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ni nini umekuwa ukitenda yenye itaregesha maisha yako?
What have you been doing that will make your business turn back to life?
Nini umekuwa ukitenda yenye itaregesha biashara yako?
What have you been doing that will make your career turn back to life?
Ni nini umekuwa ukitenda yenye itaweka maisha yako kuwa sawa?
What have you been doing that will make a decision turn to life?
Ni nini umekuwa ukitenda yenye itaweka masomo yako utukufu kwa Yesu Kristo?
Glory to Jesus Christ. Today is the day we shall go on our knees and repent before the Lord.
Leo ndio siku tutakotika tutaweke Mungu, sababu yeye ako hapa leo, yeye atafufua yote yenye imeenda kufa kwa maisha yako, itafufuliwa leo.
For he is here today to resurrect, to resurrect all has gone dead into your life shall be resurrected today. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Let's have a prayer right now.
Wacha tupate kuomba kila.
Anybody has something?